Za Tanzania wanakutana jijini Arusha kwenye mkutano wa siku 5 ukiwa na lengo la kujadili mustakabali wa mahakama nchini, hasa kuchambua, kutathmini kwa pamoja hali halisi ya utoaji haki na uendeshaji wa mashauri katika ngazi zote za mahakama. Mkutano huo ulifunguliwa jana na Waziri wa Katiba na Sheria Mathias Chikawe, ambaye amesema mahakama ni chombo muhimu kilichopewa dhamana ya kusimamia haki za wananchi. Majaji na mahakimu wana kazi kubwa kuitekeleza. Tutajiunga naye mwenzetu kwenye njia ya simu Idi Uwesu kutoka kule Arusha. Habari ya asubuhi Idi Uwesu.
Habari ya asubuhi ni nzuri kabisa Riyami, sijui habari ya hapo Mwanza.
Mwanza bwana, tunashukuru Mungu, alhamdulillah, hali ya hewa nzuri kabisa leo, haina shaka shaka yote, kamvua kidogo kama tusamee. Vipi hali toka jana majaji na mahakimu wamekutana hapo Arusha wakiwa wanazungumzia ule mustakbali, lakini kuna mambo mengi yanakuwa yanajitokeza bado, kuna makubwa mengi yanatakiwa kuzungumzwa, kuna mambo ya kesi, mirundikano ya kesi. Haya, hili Idi Uwesu unazungumzaje kwa?
Kwa kifupi Riyami, majaji hawa wanakutana kwa malengo makuu manne. Kwa mujibu wa Jaji Mkuu Mheshimiwa Othman Chande amesema kuwa masuala makubwa ambayo ataenda kuyajadili ni kuchambua na kutathmini kwa pamoja hali halisi ya utoaji haki na uendeshaji wa mashauri katika ngazi zote za mahakama nchini. Lakini swala lingine ni kuainisha mikakati mipya na mipango maalum ya kuharakisha usikilizwaji wa mashauri. Hili kidogo imekuwa na changamoto kubwa katika mahakama zetu, hasa hizi mahakama za mwanzo, kwamba kunakuwa kuna mlundikano mkubwa sana wa kesi, kitu ambacho kinaenda kinyume na maazimio yao ambayo walijiwekea ya kuwa wanashughulikia kwamba kesi zote ambazo zinapelekwa mahakamani zisizidi miaka 2. Sasa inakuwa kinyume kwamba kesi nyingi zinazopelekwa mahakamani zinazidi hiyo miaka 2, ambapo hiyo ndio inakuwa kiini kikubwa cha mlundikano wa kesi ambazo zinakuwa ziko mahakamani. Na aliainisha baadhi ya sababu ambazo zinakuwa zinachangia sana ili jambo kutokea, na kusema mojawapo ni kuwa na idadi ndogo ya watumishi. Mahakama zinakuwa zina miundombinu mibovu. Kwa mfano mahakama za mwanzo ukienda hata majengo yanakuwa hayakidhi mahitaji. Wilaya moja inakuwa ina majengo machache kiasi kwamba kesi zinazoendeshwa ni nyingi, hivyo inawapasa mahakimu kusubiriana, mmoja amalize mwingine ndio aende akafanye kazi, kitu kinachofanya badala siku moja kusikiliza kesi hata 15 ama 20, inakuja zinasikilizwa kesi 5 au 4. Kwa hiyo hii inakuwa ni kidogo ni changamoto kubwa katika hili swala la ucheleweshaji wa kesi katika mahakama zetu. Lakini swala lingine watakalojadili ni kuainisha sasa vipaumbele vya mahakama katika miaka 5 ijayo, kuanzia mwaka huu 2012 hadi mwaka 2017. Vitu gani ambavyo vinatakiwa vipewe kipaumbele ili kusaidia na kuboresha zaidi mfumo wa mahakama katika nchi ya Tanzania. Lakini pia kutambua na kuboresha uendeshaji wa mahakama na huduma kwa wananchi. Hili nalo kidogo limekuwa na changamoto. Huduma zitolewazo katika mahakama zetu zinakuwa zinalalamikiwa na wananchi wengi. Pengine vitendo vya rushwa vinakuwa vinakithiri, ama uzembe na utendaji mbovu wa watumishi ambao wanakuwa katika mahakama zetu Riyami.
Idi Uwesu, katika hilo hilo suala la rushwa ndio linakuwa linalalamikiwa na wadau wengi, hasa hususa watu wenye wa hali ya chini. Sasa haki zao za msingi zinakuwa zinanyongwa mara kwa mara, na unakuta kwamba kuna watu wengine wako magerezani hata kesi za msingi hazijasikilizwa, na ni moja ya changamoto. Hili wanalizungumzaje wenyewe sasa wataalamu hao wa sheria?
Hiyo kama ni changamoto, na ndio maana wamekutana. Kwa sasa wanachotaka wakae wajadiliane, watoke na mikakati mipya ambayo mambo yote haya ambayo yanapelekea watu kukosa haki zao, kama hivyo watu wanawekwa mahabusu miaka 4 ngapi kabla ya shauri la msingi kusikilizwa. Hii yote sasa ndio wanaenda kujadili, watoke na mikakati mipya ili waone ni namna gani wanaweza kumaliza matatizo kama haya. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa na inachafua sana sifa ya mahakama zetu nyingi hapa nchini, kiasi kwamba Watanzania wanaanza kupoteza imani na mahakama na kuona kwamba haitendi ile kazi ambayo imewekwa kwa dhumuni ile ambayo imewekwa.
Idi Uwesu, ni kushukuru kwa taarifa nzuri kabisa. Najua leo yatajitokeza mengi zaidi katika siku ya pili ikiwa inaingia ya mkutano huu mkuu wa mahakimu. Nikushukuru sana Idi Uwesu, nikutakia asubuhi njema.
Nashukuru sana Riami na kazi njema hapo Mwanza.
Asante sana.